Bwana Yesu asifiwe, wandugu wapendwa. Ni mimi wenu Shagayo Byankuba tena nakuja machoni penu niwaelezee yale ambayo Mungu alitaka tuzungumze siku ya leo. Tuombe. Mtakatifu Mungu naishi mahali pa mbingu, ninakuinua Bwana wa mabwana, ninakuinua mkombozi wa ulimwengu. Ninasema asante Yesu, asante kwa kunineemisha tena kuja mbele ya umati ya watu wako. Ninakushukuru Mungu wa neema. Asante kwa maana ni wewe ambao unaendelea kuleta ufunuo. Asante kwa maana ulisema kwamba hakuna neno ambalo litafichama ukose kulifichua. Ninakuinua Mungu wa ajabu. Ninakuinua Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Asante kwa maana Mungu tenda kufunua sikio la kila umoja, Baba yangu, tenda kulifungua ili lipate kuelewa na kusikia yale ambayo Mungu ulitaka tunene siku ya leo. Asante kwa kuwa wewe mfalme wa wafalme, wewe ni mwema. Asante kimbilio la vizazi vyote. Naomba na kuamini Mungu, wewe uko mwema, wewe ni mtakatifu. Naomba hivi, amena. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nina kitu kidogo ambacho nilitaka nizungumze leo. Nikataka niseme kuhusu neno ambalo niliona wiki mbili ambazo zilipita. Niliona niko mahali kama ilikuwa sale kubwa kubwa kabisa. Sasa kulikuwa vikundi vikundi, vikundi hivyo vilikuwa vikundi vya makanisa. Wakati vilikuwa vikundi vya makanisa, nikaona yani ilikuwa makanisa fulani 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 fulani, kila watu walikuwa wanaikala sehemu yao. Nikakia ona gisi nani mtu mwaka simama kutoka kikundi kimoja akakuja kikundi kingine. Kundi kimoja chenye nilijua na nilijua watu wawili. Kisha mama umoja wa kile kikundi kenye ule mtu alikuya ndani, akaambia ule mwenye alikuya, akamwambia hivi aseme hawezi kuya mule juu haiko wa kwabo. Hawezi. Ni jambo ambalo lilinishangaza, nilishangaa sana sana. Sana manake ilinishangaza sana sana kweli. Yaani siku hizi kuna maubaguzi wa madini. Yesu hata kujia dini. Sio dini ndio litatubeba mbinguni. Watu tujaribu kuikaa kwa umoja. Sababu kama tunamtumikia mtu umoja, tuna baba umoja, kwa nini tunaweza tukagawanyika? Acha tusome katika kitabu hichi cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza na chapter yake ya kwanza na mstari wa 10 hadi 17. Tusome kwa jina la Yesu. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote munene mamoja, wala pasiwe kwenu migawanyiko, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba uko ugomvi kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alihubiriwa kwa ajili yenu? Au je, mulibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Kristo na Gayo. Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Tena niliwabatiza watu wa nyumbani kwa Stefana. Zaidi ya hayo, sijui kama nilimbatiza mtu yeyote mwingine. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, Bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukahatilika. Amena, amena, amena. Paulo anasema hakubatiza mtu kwa jina lake. Hakukuja, hakuna mwenye alihubiriwa kwa ajili ya jina la Paulo. Yaani hatuna haja ya kugawanyika, tuko kitu kimoja, tunapasha kuwa na msemo mmoja, tunapasha kuwa na mtu mmoja. Make mtu mmoja ambaye anatuunganisha ni Yesu Kristo peke yake. Wamoja wanasema mimi ni wa mtu fulani, mimi ni wa mtu fulani. Hivi vitu haviko aseme ni mpaka hapa tu, na Afrika viko. Yaani unajikuta Mkristo wa hapa hawezi akaingia kanisa la hapa. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni ujumbe ambao nimeuona na nimesema, nikasema kama sitakaa kimya niambie watu. Kama Mungu ananionyesha neno, haimaanishi kwamba ameniambia peke yangu nibakiane. Yaani ina maana niambie watu. Mgawanyiko unatokea wapi? Na mgawanyiko ni kwa nini? Kwa nini watu wanagawanyika? Hakuna pasteri mwenye aliumba mtu. Hakuna pasteri mwenye alikufia mtu. Hakuna. Hakuna. Tujaribu kukua mamoja, tujaribu kuwa kitu kimoja. Jina la Bwana libarikiwe. Lingine jambo ambalo nataka sema lenye niliona karibuni hapa msiku ambazo zinapita tena, niliona tena mkanisa moja, naingia mkanisa munayala buibui. Buibui zina alama, buibui haiko alama mzuri. Buibui ni aterisaje ya mashetani, yani wachawi. Kanisa la Mungu, tumtafute Mungu aliye hai. Tumtafute Mungu, tumtafute Yesu Kristo na Bwana wetu. Tumtafute kwa bidii. Tukishamtafuta tutafukuza hawa watu. Lakini kwa sababu tunaenda kanisani ni kama hatujui chenye tunaenda kufanya. Inatufanya tukue aje, tunakuwa kama yani sijui tunaenda kufanya mode, ni kama venye tunalinganishwa na ulimwengu. Hatujui kenye tukwamo. Mumakanisa shetani kwamo anatawala kabisa. Na hawa watu wachawi ndio wenye wako wanapewa vyeo. Wachawi wanapewa vyeo kabisa mzuri sana. Mungu atuhurumie sana. Tumtafute Mungu kwa bidii, kisha tuone kama Mungu hata tuonesha mambo na kututosha hao watu ndani ya kanisa. Mungu iko na uwezo, Mungu iko na mamlaka katika kila jambo. Mungu wetu iko na uwezo, hawezi kutuchanganyisha. Hapana. Hapana. Tunapasha omba kwa bidii, tunapasha kumtafuta, tunapasha tafuta uso wake. Ni yeye ambaye alituita na ni yeye ambaye atajua kututenganisha na hao watu wabaya. Kanisa ziendelee, kanisa zikomale, kanisa zisonge mbele. Ni sababu gani hatumtafuti Mungu kwa bidii? Hao wachawi wanakuja kudhibiti. Wachawi wanakuja makanisa ili kufunga, hawataki kanisa la Bwana likomae na likue. Niliona mie manani buibui marenye to darenye zinajaa mukanisa, na wanakuambia hata kakikuwa kadogo napasha kukafukuza, sababu ni milango ambayo shetani anapitiaga ndani. Juu buibui ingie mkanisa, maana kuko milango fulani yenye ilifunguliwa iliachiwa wazi. Shetani hana nguvu kuliko wana wa Mungu. Shetani hana nguvu kuliko Mungu. Shetani hakuumba mtu. Lakini tukisimama kama Wakristo, watu wa shetani hawatapata nafasi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu atusaidie. Ukisha kuwa bloke, kuko mbingu yenye utaenda kwenye. Noko bloke. Uko kwa maki uko sa mwenye uko prisonnier. Mungu atuhurumie sana. Ni hayo ambayo nilikia nayo ya kukwambia tena na kukuonya siku ya leo kwamba tunapasha kumtafuta Mungu na tuache roho ya matengano. Matengano sio mazuri. Matengano. Na ninakumbuka kuko maono ingine ambayo nilionaka mbele, ilikuwa inaongea juu ya nani, nisemaka tena juu ya gisi watu, kila mtu iko anainama, kila mtu iko naomba Mungu wake.
Kila mtu anainama mpozisio yake, iko napiga magoti mpozisio yake, na kila mtu iko naomba Mungu wake, na huku anamngoja Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuja, haiko slogan. Yesu Kristo iko njiani, sababu ukisoma Mathayo 24, Mathayo 24, utaona kama mambo yote yenye alisemeka, mambo yote yenye tuliyasikia yako ndani. Sasa hivi vinafanyika wazi. Tulikuwa nasikiaga vitu ya bage, lakini unavisikilia kumbali, c'est comme si ni mahistoire mwa bako wanakwambia. Lakini angalia leo, ni vitu vyenye biko vinafanyika wazi wazi, haiko tena siri. Haiko tena siri. Nani aba nabii ya uongo bako wanakuya, bako wazi, hakuna kile bako wanafichika. Nabii mwenye iko anakia anapiga watu vipasi, huyo ni nabii kweli? Miujiza vile ndio nafanyikaga. Ni mambo mengi yenye yako yanafanyika yenye ambayo Yesu Kristo aliacha anasema, na tuko tunayaona. Wa mitume walimuuliza yatakuwaje, itakuwaje hiyo siku? Yesu aliexplique kila kitu. Ukisoma Mathayo 24 yote utaelewa kama dalili zenye tuko amo ni dalili za mwisho. Na hata kama Yesu akuje, kifo nacho kiko. Batu bako wanakufa leo, wanakufa kesho. Maaksida, mtu analala halamuke. Tumkumbuke kweli, tukumbuke kama Yesu anakuja. Haiko muda wa kulala hii. Haiko muda wa kufanya muzaa, haiko muda wa kufanya ziaka. Ni wakati wa kulamuka na kumtafuta Yesu. Tumtafute Yesu, tumtafute Yesu, tutafute uso wa Bwana, bado anapatikana. Mungu atusaidie sana na atunimishe kwa kweli, sababu maneno yenye tuko tunaishi sio maneno ya ziaka, sio maneno ya muzaa, sio mambo ya muzaa. Tafute uso wa Bwana, tuache ugawanyiko. Magawanyiko ni ya shetani. Oh, huyu ni wa pasteri fulani, huyu ni wa pasteri fulani. Kisha unajikamata kabisa mjakazi, unafukuza aseme mtu hawezi kuya juu ya haiko mkanisa yenu. Ni huruma sana. Inaweza kuwa haiko njoo gisi, haiko njoo venye vitu viko, lakini Mungu alinionyesha kama njoo mambo yenye yako anatembea kwa makanisa saizi. Mungu atuhurumie kweli. Acha Mungu abariki kila wote ule ambao atasikia neno hili. Asante sana kwa usikilivu wenu. Amen.